Kwa majina naitwa Karoli Clemens Mboya. Mkazi wa hapa Murieti. Kilichonikuta ni wakati natoka nyumbani kuelekea kazini, kufuata gari kuelekea kazini, nilikumbana na vibaka ambao walikuwa wamejificha kwenye fence au mchongoma. Walikuwa wamejificha, kwa hiyo kwa haraka wakanishambulia kwa mapanga. Hivyo nikaanguka. Wakati navuja damu ndo wakanisachi, wakamaliza akaondoka. Walichukua simu, smartphone Samsung na pesa taslimu kama 70,000. Waliniambia nitoe password, lakini sikutoa, nikawaelekeza namna ya kutoa lock. Walikuwa wawili lakini walikuwa na mapanga makali masime, wako na toyo. Walikuwa wamejibanza, wamejificha kwenye mchongoma. Wako na toyo. Kwa mbali huwezi kuwaona, lakini nilipowakaribia tu ndo nilitamaki washanivamia tayari. Labda inavyosemekana ni Tatu Mzuka. Baada ya kunifanyia tukio hilo nilionekana nimeumia upande wa chogo, lakini pia upande wa usoni hapa kwenye pua. Yaani ni yao kubwa tu ni kunivamia na kuninyang'anya labda nilichokuwa nacho. Yaani ile walinivamia kwa kunivamia, yani sio kwamba hawakuniuliza chochote walivyoingia. Walinivamia tu na kunipiga mapanga, mapara. Sikuweza kuwafahamu. Mimi ni mfanyabiashara wa soko la NMC. Sehemu niliyoumia ni kama hii hapa mbele, lakini pia kwenye chogo hapa. Panga limezama, lakini kwa bahati nzuri alikuweza kufikia kwenye fuvu. Maeneo kama hayo mara nyingi kwenye huu mtaa kwa kweli yapo. Yanatokea mara kwa mara, sio mchana, sio asubuhi, sio jioni na hata pia usiku. Kwa hiyo watu wengi wanaishi kwa mashaka mashaka, wanaishi mtaa huu wa Ubalozini. Kwetu sisi hapa tunaomba serikali ifanye jitihada kuweka ulinzi kwenye mtaa Ubalozini, angalau hata wale ambao wanawahi asubuhi kwa kwenye mashughuli yao wawe salama. Ni muda wa asubuhi tu saa 12. Saa 12 asubuhi bado mapema kabisa.
Majina anaitwa Francis Mbise, Mheshimiwa Diwani kata ya Murieti. Ile siku ile sio kwamba tulikuwa tunafanya usafi wa mazingira, lakini kuna eneo lilikuwa lina changamoto pale la, na hata siku ile aliambiwa mkoa wetu wa wilaya kwamba kuna kichaka, kuna shamba kubwa lenye michengoma ambayo ilikuwa ni tishio. Wakati tumepanga utaratibu wa usafi katika eneo letu ambaye ilikuwa mstahiki meya ndio mgeni rasmi, basi kesho yake kuamkia hiyo siku ikatokea mtu amekatwa katwa na Tatu Mzuka, kwa sababu kuna umbali kidogo kutoka barabara kubwa kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo unakuta kuna kanafasi. Kwa hiyo amemfisia pale akamkatakata, lakini anaendelea vizuri. Kwa hiyo kilichotokea pale wakati tunafanya mazingira, ndio wananchi wakasema bana, sisi hili la hii kichaka basi ni vizuri ijengwe ukuta ambaye hawezi kuonyesha kichaka. Kwa hiyo na tukafanya vizuri, lakini baadaye tumeongea na yule mwenye eneo pale, alikubali kwamba yeye atajenga ukuta badala ya kutumia michengoma ambaye ndio inatengeneza kichaka ikawa.